Muda tu unakwenda kidogo, tufanye halahala kidogo ustadhi. Haya, bongo.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Awalan uhayyikum bi tahiyati al-Islam wal iman, tahiyatun mubaraka min indillahi azza wa jalla, ala wa hiya salam. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam.
Na kwa ndugu zetu katika binadamu wasiokuwa Waislamu, tunawaamkua kwa salamu, amani ya Mungu iwe pamoja nanyi. Mada nzuri, kati ya Yesu na Mtume Muhammad ni nani katumwa kwa watu wote? Hii ndiyo topic na ndiyo mada. Ukisema duniani, hakuna mtume alituma hewani, wote walitumwa duniani. Musa alikuja duniani, Ibrahimu duniani, lakini je, walitumwa duniani wapi? Kwa kina nani? Tujue, je, Waislamu inafaa tumfuate Yesu kwa wakati huu au inafaa tumfuate Nabii Muhammad kwa mujibu wa maandiko? Kwa mfano leo Mkenya akisimama aseme rais wangu ni Kibaki, tutakuona umechanganyikiwa, kwa maana Kibaki ndio alikuwa ni rais, lakini sio muda wake. Muda huu ni wakati wa Uhuru Muigai Kenyatta, ndio rais wetu ambaye anatuongoza. Lakini si kwamba Mkenya tunamkataa Kibaki, najua ni rais lakini mstaafu. Kwa hivyo sisi Waislamu tunaamini Yesu ni mtume wa Mungu aliyetumwa kwa wana wa Israeli, lakini sio muda wake, kwa maana alikuwa mbele ya Nabii Muhammad. Muhammad amekuja baada yake, na ndio ndani ya Qur'ani Muhammad alipokuja anaambiwa na Mwenyezi Mungu wakumbushe Waislamu, waambie namna gani? 61:6 Qur'an, twende.
61:6 Qur'ani inasema, kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema mwenye kurehemu.
Teremka.
Inasema
Nasema nini? Ewe Muhammad, because ulikuwa hauyuko, wakumbushe.
na wakumbushe aliposema Nabii Isa bin Maryam
Wakumbushe Muhammad hao watu aliposema Bwana Yesu mtoto wa Mariamu, aliwaambia Mayahudi,
kuwaambia Mayahudi, enyi wana wa Israeli, hakika mimi ni mtume wa Mwenyezi Mungu kwenu.
ndiyo hakika mimi kwenu. Kwa hivyo maneno haya aliyasema Bwana Yesu, Muhammad anaambiwa na Mungu atukumbushe yale maneno Yesu aliyasema. Swali, hayo maneno kweli Yesu aliyasema? 15:24 Mathayo, twende na utembea haraka haraka, muda dakika 10 ni mfupi sana.
15:24 Mathayo inasema hivi, akajibu
Inasemaje? Sasa Yesu akasema wakati wake nini?
akasema, sikutumwa mimi Yesu ila kwa kondoo waliopotea wa nyumba ya Israeli.
Sikutumwa mimi Yesu isipokuwa Israeli. Kwa hivyo Yesu alituma kwa wana wa Israeli. Hayo maneno alijibu akamwambia mwanamke ambaye alikuwa ni Mkanaani, ambaye alikuwa sio Mwisraeli. Kwa hivyo Yesu alituma kondoo waliopotea wa nyumba ya Israeli. Kwa mujibu wa mwalimu ametoka hapa, ametoa kitabu cha Ezekieli kwamba wanadamu wote ndio kondoo. Wewe pasa ni muongo, na ukiwa muongo usio msaulifu. Kwa nini? 25:31 Mathayo. 31 Mathayo.
25:31 Mathayo
Ukisikia kondoo sio binadamu wote, la, twende
25
25:31 haraka haraka.
inasema, ataelewa tu.
Na twende
25:31 inasema hivi, hapo
nini? Na
atakapokuja mwana wa Adamu katika utukufu wake na malaika watakatifu wote pamoja naye, ndipo atakapoketi katika kiti cha utukufu wake, na mataifa yote watakusanyika mbele zake, naye atawabagua kama vile mchungaji abaguavyo kondoo na mbuzi.
tembea haraka haraka. Asante, twende. Naye Yesu atawabagua kama vile mchungaji abagua kondoo na mbuzi.
Atawaweka kondoo mkono wake wa kuume
Atachukua kondoo yake mkono wake wa kuume ambaye ni wana wa Israeli na mbuzi.
na mbuzi mkono wake wa kushoto.
Swali, kama wanadamu wote ni kondoo, hawa mbuzi ni kina nani? Kwanza tumia akili, hoja kuja kudanganya watu hapa.
Anabambanya bambanya pasta.
15:21 kitabu cha Mathayo, twende.
15:21 Mathayo inasema 15:21 Yesu akatoka huko akaenda pande za kando ya Tiro na Sidoni.
Na inasema nini? Asante.
Mwanamke mmoja Mkananayo.
Natazama mwanamke mmoja Mkananayo mipaka ile akatokea.
Yesu akaondoka huko akaenda kando pande za Tiro na Sidoni.
Twende.
Na tazama mwanamke mmoja Mkananayo mipaka ile akatokea, akampazia sauti akisema, unirehemu Bwana, mwana wa Daudi, binti yangu amepagawa sana na pepo.
Teremka. Ehe. Asante. Ehe.
Wala yeye Yesu hakujibu neno.
Hey. Twende.
Na wanafunzi wake wakamwendea wakamwomba wakisema, amwache aende zake, kwa maana anapiga kelele nyuma yetu.
Na twende.
Yesu akajibu akasema, sikutumwa
Hey. Mimi Yesu sikutumwa. Hey.
ila kwa kondoo waliopotea wa nyumba ya Israeli.
Yule mwanamke alikuwa anaomba msaada, mtoto wake akuwa ni mgonjwa, Yesu amsaidie. Yesu anamwambia sikutumwa kwenu, nimetumwa Israeli. Twende.
Basi naye akaja akamsujudia akisema,
Yule mwanamke hakuchoka, akarudi kwa mara ya pili akamwambia Yesu, tafadhali nisaidie.
Bwana nisaidie.
Twende.
Akajibu akasema, si vyema kukitwaa chakula cha watoto na kuwatupia mbwa.
Hey. Na kumbe mtu yote ambaye si Mwisraeli kwa mujibu wa Yesu ni nani?
Mbwa.
Sasa kuliko utukanwe, kuja kwa mtume wa ulimwengu mzima aliyotumwa kwa watu wote. Qur'ani 21:107. Twende.
Pasa anakuangalia.
Sijamwambia wewe pastor kanisani. Twende.
21
21:107 Qur'ani.
inasema,
Kuliko upatiwe jina mbaya ndio uwe mfuasi wa Bwana Yesu, karibu kwa mtume ambaye anakuita vizuri. Twende.
kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema mwenye kurehemu.
Teremka.
21:107 inasema, nasi hatukukutuma, hatukukuleta ila uwe rehema kwa walimwengu wote.
Ehe. Nasi ewe Nabii Muhammad, na ila piga maelezo yake hapo chini.
Maelezo yake chini inasema, mitume waliotangulia kabla ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam,
Nini? Wote waliokuwa mbele Yesu, Musa, kina nani wote, ehe.
kila mmoja katika mitume hao alipelekwa kwa kabila yake na taifa lake tu.
Ehe. Na twende.
Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam peke yake ndiye aliyepewa utukufu wa kupelekwa kwa watu wote.
Ehe. Na ndio. Ehe. Ehe. Hey. Pasta akatoa andiko ati Muhammad ametumwa kwa Waarabu. Jamani, 42:7 Qur'ani. Twende. Qur'ani haisomwi na suti na tai. Qur'ani inasoma mtu amevaa kanzu, kwa maana ni bahari kubwa.
Amevaa kanzu kama Yesu.
Ukiingia baharini, ukivaa kanzu namna hii, hewa itaingia, utaelea juu kama baluni. Lakini ukijaribu kuzama tu na suti na tai, unatumbukia ndani, unazama, unakufa. Qur'ani bahari kubwa, sio kama Biblia. Twende.
Kwanza ukijifunga tena ni mazoezi ya kujinyonga.
Teremka haraka haraka. 42:7 Qur'ani.
42:7 inasema,
Je, Muhammad unabii wake ni kwa watu wote ama ni kwa Waarabu peke yake? Twende.
na namna hivi tumekufunulia Qur'ani kwa Kiarabu ili waonye watu wa Maka na walio katika nchi zilizo pembezoni mwake,
Na namna hivi, asante. Kwanza waonye watu wa Maka na walio katika nchi ambazo ziko kando kando nao.
nao ni ulimwengu mzima, kwani
Kwa nini? Kwani Maka
Maka iko katikati ya ulimwengu.
ya ulimwengu. Hiyo ndio shida pasa. Umesoma theology kwa sababu geography, ushindwe katika jina langu. Maandiko iko sawa. Akatoa andiko ndani ya kitabu cha Yohana 17:3 kwamba Yesu amepatiwa mamlaka juu ya wote wenye mwili. Akasema, je, kuna mtu ambaye hana mwili anyoshe mkono? Soma maandiko vizuri, 17:6 Yohana. Twende.
17:6 Yohana
Inasema nini?
inasema hivi, jina lako nimewadhihirishia watu wale ulionipa katika ulimwengu, walikuwa wako ukanipa mimi,
Aha. Asante. Yesu asema jina lako nimwadhihirishie watu wale walionipa katika ulimwengu, walikuwa wako nipa mimi.
na neno lako wamelishika, na sasa wamejua ya yote ulionipa yatoka kwako, kwa kuwa maneno ulionipa nimewapa wao, nao wakayapokea, wakajua hakika ya kuwa nalitoka kwako, wakasadiki ya kwamba wewe ndiwe ulionituma.
Asante. Ehe. Twende. Aha. Ndio. Maliza.
Mimi nawaombea hao,
Yesu asema mimi naombea hao.
siuombee ulimwengu,
Anasema mimi naombea hao, siombei ulimwengu. Anaombea hao kina nani?
bali hao ulionipa, kwa kuwa hao walikuwa ni wako, ukanipa mimi.
Mbali hao walionipa. Ehe. Kumbe Yesu anaombea wana wa Israeli ambaye ni hao, si ulimwengu mzima. Yesu anaombea wana wa Israeli, kwa maana akatumwa kwa wana wa Israeli. Kabla Yesu kuondoka, alitoa onyo kwa wanafunzi wake 10:5 Luka.
15 Luka anasema,
Tumeona Yesu mwenyewe amesema ametuma kwa wana wa Israeli. Yesu anatoa agizo kwa wanafunzi wake, twende hao 12.
na hao tenashara Yesu aliwatuma akiwaagiza, katika njia ya mataifa msiende, wala katika mji wote wa Samaria msiingie.
Nini? Asante. Fanyeni nini?
Afadhali shikeni njia kuwaendea kondoo waliopotea wa nyumba ya Israeli.
Ehe. Israeli. Hiyo ni oda Yesu ameitoa. Wanafunzi wa Yesu kichwa ngumu kama Onyango wakajifanya kwenda kuhubiri Injili. Walifanywaje? 16:6 kitabu cha Matendo ya Mitume.
Matendo 16:6 Matendo ya Mitume nasema,
Sikia, mwanafunzi alikuwa kichwa ngumu kama Onyango, anajidai kwamba ni mwanafunzi wa Bwana Yesu. Twende.
wakapita katika nchi ya Frigia na Galatia pia wakapita huko, wakikatazwa na Roho Mtakatifu
Hao ndio wanafunzi wa Yesu. Asante. Wakikatazwa na Roho Mtakatifu
wasilihubiri lile neno katika Asia.
wasihubiri Injili katika Asia.
Walipofika kukabili Misia, wakajaribu kwenda Bithinia, lakini Roho
Ndio. Ehe. Roho wa Yesu alifanyaje?
wa Yesu hakuwapa ruhusa.
Hakuwapatia ruhusa. Kumbe wanafunzi wa Yesu anataka kwenda kuhubiri Injili Asia, lakini wakakatazwa, kwa maana hii ilikuwa si ya Asia, ilikuwa ni kwa wana wa Israeli. Kwa hivyo Onyango na suti yako unakaribishwa msikitini, si lazima uvae kanzu. Karibu sana, usiwe ile Yesu ametumia.
Usiwe mgumu.
Salamu alaikum.
Ala. Naona ex-pastor Sasaka aliyekuwa akisimamia takriban kanisa 60 kashaelezea, na vile vile pia anamkaribisha pastor ambaye sasa hivi yuko current, anamwambia bwana, mimi kweli nilikuweko, nishajua ukweli, njoo upande huu. Anaambia kupoteza muda, naona leo bwana kidogo tu nitamkaribishia mwalimu mwenza, na pia leo wakati haturuhusu samahani walimu, nadhani itakuwa swali moja moja, kisha tuhitimishe mkutano wetu.
Haya, tunashukuru kabisa walimu wetu ambao waliofundisha mwalimu Onyango na wewe mwenzake leo umefundisha mada kwa njia nzuri kabisa. Ikiwa tutakuwa tunafundisha namna hii kila wakati, kila mtu atakuwa anaelewa kabisa ni kitu gani kinafanyika. Kwa hivyo sasa hivi ni wakati wa nini? Wakati wa maswali. Nafikiri swali linatoka upande wa kwetu, swali linatoka upande wa kwetu. Kuuliza ni dakika 3, kujibu ni dakika 5. Kuna dakika 2 ya umeridhika ama sijaridhika. Haya, swali mara moja kwa ajili ya muda, okoa okoa haraka. Swali Paulo, kuuliza dakika 3, kujibiwa dakika 5. Karibu.
Naam,